Kuna sai, kuna mafuta, kuna sabuni ya kuosha simu tu. So watu hupeana juu iko tight alafu iko na doo. Kuna wale nasikianga wakisema ni utamu. Kuna mwenye beshte yangu ashainiambia just ujaribu, ni utamu, ni tamu, ni poa, iko na doo. Kaambia siwezi. Sijui wanaumianga mara ya kwanza kwanza, lakini ukishazoea ni hivyo. Juu kuna mafuta, kuna sabuni za kuosha.
Ni hatari gani sana mademu hupata wakiwa kwa street?
Unaweza uliwa. Kuna watu wakwangi straight.
O wale nilihubiri.
Kuna vitu wanaitishangwa kutoka kwa madem. Mtu anaweza kuua, atoe parts za mwili, aende nazo. Hauwezi jua nani ni nani huko nje. Kila mtu si mfine. Hata mtu anaweza kuchukua aende na wewe, upate si yeye unaenda kulala naye, ameweka vitu zake kejani, wewe ndio unaenda kulala na hizo vitu.
Kama gani sasa?
Maiti,
Haya.
dogi. Kuna watu wako na hiyo roho.
Nayo.
Lazima tuende nayo. Unaweza enda na mtu akatae kukulipa, uende na mtu akupige. Na wengine bado hata ni wa asthmatic, lakini inabidi tu unaenda wera. Na huko hakuna kujifunika. Unapata mwingine ameshikikia huko tena tumekimbia hosi. Mtu anaomba before aingie mboka. Saja ende ikuwe kismat. Sikose kitu ya watu hii.
Hiyo siku ukiomba God, hamtaenda short. Utaenda kama umepatana na kifala, kama ni tei muende kwa counter, mmochoke mmochoke. Dakika ya mwisho utamtoka, atabaki tu hapo. So na umempona, bado umetoka na faida, hujadoze na yeye.
Street haikuangi love. Hiyo inakuanga ni mboka. Unaweza kuwa tu umeacha uko na boyfriend ule unapenda na roho yako, lakini inabidi unafanya hizi vitu labda juana do pia yeye. Mademu washachanuka, unaenda unaosha inakuwa dry fit, unakam kwa mtu wako anaona wewe hujagodhwa leo. Na hata haijaiguzwa, lakini ile kazi imetoka kufanya wewe tu ndio unajua na God. Vijana wengi hawana kazi, wanataka waolewe na mademu waeke pia, uendange mboka, unakaa unamjenga, unamlea akiwa kejani, utalea watoto na bado ule chali. Kuna saa unaendanga hadi unakuja na hasira, unapata hadi unashamuonyesha yeye zidi zidi tu wenyewe juu yenyewe hakuna kenye tunasaidiana. Saa ingine umekuja yenyewe uko in love, babe leo nimeangukia. Utakula kanyama tupike. Ndio unapata hadi mademu wengi wako street. Kuna mwenye anatumia bangi kabla aende, kuna mwenye anapiga kanusu, kuna mwenye anajitepa. Nawasaidia juu hauoni kitu kubwa. Ukiwa hai huwezi ona kitu kubwa.
Kuna wamama kwa street, mtu ako married na anaenda.
Wengi wengi. Anangoja mzai wake anatoka na yeye pia anatoka. Wanakuja wanatokanga wamevaa nguo refu vizuri na wamebeba kanguo kafupi kwa kabag. Wakifika huko wana change, mtu anafanya mboka, akijua matime karibu mzae arudi, mtu anarudi home, mzae hawezi jua.
Au na
Jiji ndio mbaya. Kama ule amebita hapa naonanga wakisema hata 50 soiso gefao. Asubuhi ukipita anakuambia hata mbao ya mandazi ya watoto.
nini kupushingi kwanza ukaenda street?
Watoi, hustle ya watoi, rent, na sina wazazi, sina mtu yote nategemea, inabidi tu nijitegemee.
Wewe ukiangalia wasichana anafikiria aende street atafute do. Unaweza advise aje msichana kaa huyo?
Huko kwa street hakuna maisha, tafuta kitu tu unaweza fanya ama job. Juu unaenda kujitumia, unaenda kujiharibu. Hakuna kitu ya maana utapata. Hata hizo doa zisaidiangi mtu, zinaishanga tu, hujuangi vile zuisha. Hata ukinunua nazo kitu lazima hiyo kitu tu utauza. So niwaambia tu mtu atafute job. Job ni mob huku nje, unaweza fanya hata kwa hoteli kuliko kwenda hapo nje kwa street.
Ni nini uliona hii church ilisaidia kupunguza kwa hii community?
Ilipunguza njaa, ilipunguza bado watu kuiba, imemaliza crime, imesaidia watoi food, inasaidia madem, ilipunguza bado walevi wengi walikuwa wanapendanga tu kulalalala huku, siku hizi hatuwaoni.
Kuna wengine hawajui.
Sunday pia wanajitayarisha wanakuja church, haibaguangi, ni church inasaidianga kila mtu. Nikienda kwa church Pastor Steve atanisaidia.
Dreams zako ni gani sasa?
Dreams zangu kufocus na life kwa mtu mwingine, nataka kuokoka.
Amen. Kwa hivyo uko ready kuokoka leo. I will pray for you.
Amen.
Kwa nahubiri Romans 15 verse 1 ambayo inasema hivi: basi imetupasa sisi tulio na nguvu kuchukua udhaifu wa wao wasio na nguvu, wala haitupasi kujipendekeza wenyewe.
So the word of God inasema sisi ambaye tunasikia tuko na nguvu ama sisi ambaye tuko na nguvu tunafaa kuencourage wale ambao hawana nguvu. Hauyuko hapa kuvunja wale ambao hawana nguvu, lakini uko hapa maana Mungu amekupea hiyo nguvu ndio uweze kuencourage wale ambao hawana nguvu.